Lazima aende. One term. Lazima aende. One term. Lazima aende. Asante sana hii movement yetu ya WANTAM kunipatia hii nafasi na kulaunch hii movement yetu kama WANTAM. Na mimi nasimama mbele yenu nikisema ya kwamba Ruto must go. Kwa sababu gani? Mimi nikisimama hapa nikisema Ruto must go, namaanisha ya kwamba niko na points zangu mingi ama na mambo zangu ambazo zinalazimu Ruto aende nyumbani. Kitu ya kwanza, siwezi ambia serikali, siwezi support ile serikali ambayo ina kidnap vijana wetu. Mimi siwezi support ile serikali ambayo saa hii Safaricom inapeana details za wananchi kwa DCI, ambayo wa DCI inaanza kusaka vijana wetu na kuwaua. Mimi siwezi support. Kwa sababu gani? Na Ruto is there just watching. Mimi ningeomba ya kwamba wakati tunatembea pamoja kama WANTAM, nataka to make sure ya kwamba vijana wetu tumeungana pamoja na tume support hii movement so that we can move together, so that to make sure ya kwamba William Samoei Ruto ameenda nyumbani. WANTAM hoye! Hoye. Thank you.
Okay, WANTAM.
Lazima aende.
Kwa majina naitwa Kalistas Wafula. Leo nimefurahia kujiunga na wenzangu ambao mmejitolea kupigana na huyu mtu anaitwa Kasongo, mtu ambaye alitanganya sisi na Biblia, akaweka chini Biblia, ameendelea kutanganya Wakenya. Wakati alitoa SHA akatuletea, alitoa NHIF akatuletea SHA, yeye mwenyewe tena amerudi kwa media kutuambia kuna hospitali hapa inafanya upasuaji kushinda Nairobi Hospital. So inamaanisha hii SHA yake ndio iko more corrupt than NHIF. So nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, yeye ni kiongozi wa matusi, ameendelea kutukana Gachagua, na ukiangalia Gachagua IQ yake iko juu sana. Mimi nikiangalia hii timu ya serikali ambayo wanasema Gen Z ni Oburu Odinga, nataka kuambia hao wasee ambao wamezeeka mpaka meno nataka kuanguka chini, hawawezi kusaidia wewe kuchaguliwa tena. Hao wasee mawazo yao imefika mwisho. Saa hii vijana ndio wanaweza fikiria about tomorrow. Wewe umesanya wasee hapo, kazi yako ni wizi. Sasa Murkomen anasema polisi pia wapatiwe mafuta. Polisi wako na budget kila wakati, sisi ndio tunalipa hiyo pesa. Alafu watu wakitembea wakihangaisha wananchi tena tuwapatie mafuta. Hiyo upumbavu tumesema kama timu ya WANTAM hatutaki. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, wewe umetuambia, watu wako wanatuambia wataiba kura. Na mimi nataka kuambia kuna sehemu hautakuwa na agent. Sasa kama ni wizi, sisi ndio tutakuibia. Hakuna vile unaweza iba kama hauna watu. Kuna sehemu huyu William Ruto hatakuwa na watu. Na tukianza wizi ya kura, hakuna polisi anaipanga kura. Hakuna mtu wa IEBC anaipanga kura. Kura inaibiwa na watu. Wakisimamiwa na nani? Na IEBC. Tukimaliza tunapatia hao, tunasimamiwa na IEBC na polisi. So naambia Mheshimiwa Rais, mambo ya wizi umetuambia, na nataka kuhakikishia Wakenya ya kwamba kama ni wizi, timu ya WANTAM itaiba kura mingi kushinda huyu William Ruto. Kwa sababu sioni kama hawa sana tembea nao wanaweza tushinda sisi. Number 2, amesanya timu yote ya comedian kina Junet Mohamed, kina Joho, kina Gladys Wanga, hata anataka kuwa hata deputy. So mimi nataka kuambia yeye ametukana sisi, amesema hawana mpango. Yeye mwenye ako na mpango, hii timu yake yote tukitoa yeye na Raila Odinga anabaki nani hapo? Sasa angalia timu ya WANTAM. Angalia George Natembeya ako sawa, ako huko Kitale. Angalia Choi nani huyu nani Eugene Wamalwa ako sawa. Angalia Fred Matiang'i. Hata tukitoa kila mtu tukibaki na Fred tuko sawa. Tukitoa kila mtu tubaki na Kalonzo tuko sawa. Tukibaki na Rigathi Gachagua tuko sawa. Hawa wanaendeleza maneno ya matusi na wanatuambia sisi hatuna mpango. Yeye saa hii akikufa ajue hata hiyo timu yake haina candidate. Because you can't present somebody like Joho or Junet Mohamed. Eh? Watu wale wazuri wenye wako hapo hawako na yeye. Tulikuwa na Sifuna mwenye anasupport baba, anapenda baba, yeye amekataa katakata, hawezi support Ruto. Babu Owino amekataa. Kila mtu mwenye ako na akili kitoko amekataa. Hao wajinga zaidi wanakondoo wenye wanafuata upepo ndio wanatembea na vitu ya WANTAM.
Mambo ya corruption, Mheshimiwa Rais, wewe ni manager of corruption because you have allowed people to loot public money. Yeye anasimamia wizi na anatuambia anapigana na ufisadi. Wabunge wetu wanaiba, hatujakataa, kila mtu anaiba. Gavana wote wanaiba. Kwa nini anatuambia na Waititu peke yake ndiye ameiba Kenya? Kidero anatembea na yeye, Lusaka alikula wheelbarrow. Ndio ni rafiki yake, wanatembea na yeye usiku na mchana. Alafu anatuambia anapigana na ufisadi. Tunasema tangaza ufisadi kama janga la kitaifa. Kama wewe unamaanisha unataka kupigana na ufisadi. Akitangaza ufisadi kama janga la kitaifa, ataona watu wake wakikamatwa. Hata huyu Murkomen atakamatwa tu asubuhi na watu wa Interpol. Lakini hii mambo ya kasumba ya kudanganya Wakenya ati wanaimarisha uchumi, hakuna kiwanda hata kimoja Ruto ametengeneza. Ruto amekuja kuharibu viwanda. Ruto anatengeneza mijengo na mijengo ni kuuza material. Anatengeneza mahali penye watu wataenda kusalia watoto, amesahau viwanda. Ile shamba ambayo tuko nayo kidogo inafaa ijenge industry, yeye anataka kujenga manyumba hapo isikae kama lodgings. Hizo nyumba zenye anatengeneza ni ndogo sana. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, wewe jipange na hao wazee wako ambao wamezeeka mpaka meno inataka kuanguka chini. Muende nyumbani kabisa, kumbavu.
One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Asante sana media kwa kukuja kutuongelesha wananchi kwa ajili ya hii movement ambayo tume pre-launch. Movement hii inaitwa One Term Movement. Na sisi tunataka kuambia Wakenya this is just the start. Tunataka kuambia Wakenya hii movement inaenda door to door. Hii movement itaenda from slums to slums. Hii movement itaenda from estate to estate. Hii movement itaenda from county to county. Just to make sure that Ruto Samoei is a one-term president. Sisi kama one term movement tunakashifu inji, tunasema ni one term kwa sababu sahii tunaona wamama wetu wanateseka. Mimi nikiwa mama nikienda hospitali naona mama anateseka. As I am speaking now, SHA from Monday haifanyi kwa private hospitals. Ni kwa nini? Because corruption is on the brim. And who is leading corruption? Ni Samoei Ruto. That's why tumetoka tukisema wananchi ambao hawezi sikika kwa kamera lazima wasikike, na lazima 2027 we must make sure, lazima to make sure Ruto ameenda nyumbani ama kukufe mtu. Hatutakubali wizi wowote wa kura. Hatutakubali Ruto atuambie ati aendi nyumbani. We shall force him as a movement of one term.
Kabisa.
We shall force him. We shall force him. He goes home. We are tired. As we have started this movement, it's just a start. You shall see us from now henceforth campaigning for Ruto to go home because we are tired. We are tired as a country. We are tired as women of this country, as youth of this country. We are tired. He must just go home because he has failed the people of Kenya. Thank you.
Ajali, pole pole. Okay, one time. Lazima aende. One time.
Lazima aende.
One time.
Lazima aende.
Kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru. Mimi ni ambassador wa One Term Movement hapa Nairobi nikiwakilisha watu wa Nakuru. Mimi ni New Generation Aspirant Coordinator Rift Valley, na mimi mwisho nawania kiti cha ubunge katika kaunti ya Nakuru, Nakuru Town West Constituency come the year 2027. Kwa nini tuko hapa? Jambo langu la kwanza, One Term Movement is a movement by the youth of the Republic of Kenya. And we have come here, we have converged here to bring what has never been brought before. As a youth of this great nation who are learned, tumeamua tuseme ya kwamba tutakuwa tofauti na wenzetu. Kwa nini? Hatuwezi tukakuwa na uongozi ambao umelala kazini, alafu wewe kijana bado Ukiitwa ukipewa shilingi 500 unatupigia kelele, unasema ya kwamba two term. Two term hiyo ni yako wewe. So jambo langu la kwanza ambalo linanisukuma kabisa tuendelee kuzunguka nchi yote ya Kenya tukiuza ajenda ya one term ni extra judicial killings. Mimi nilifikiria wakati nilikuwa na akili, nikaona kijana kutoka huko Western alikuwa anaitwa Jacob Juma akauawa in cold blood, nikadhani ni mwisho, lakini nikakuja nikakumbuka, oh, kulikuwa na mwingine hapa Kabete alikuwa anaitwa Mchai, pia aliuawa na assailants wa pikipiki. Juzi tumekuwa na mtu ambaye anaitwa Charles Ong'ondo Were akauawa kwa pikipiki, na sasa muda haujaenda tunamuona lawyer Kyalo Mbobu pia anapigwa risasi na watu ambao wako pikipiki. Wewe unajiuliza, wakimalizana na wakubwa watakujia mwananchi wa chini, ama mnadhani matajiri peke yao ndio wanaopigwa risasi? Why has the government decided to go silent at time it should be investigating and telling Kenyans what it should do to avoid such like heinous acts in a near future? Itafanya tuamini ya kwamba kweli vile tuliambiwa huyo Kyalo Mbobu akiwa na Raphael Tuju walistorm boma ama sijui ofisi ya Wafula Chebukati wakilalamikia mambo ya kura, wakitaka rerun ya kura. Tutasema basi kama serikali imenyamazia, then inajua kwa nini hao jamaa walikuwa wameenda huko, na basi wale ambao wamehusika na kifo chake hawako mbali na serikali yetu ya taifa letu la Kenya. Jambo la pili, education sector is key in any republic in the world. Why are we joking with the Ministry of Education? A time like now, third term only has 9 weeks. Our students should be in school, but it is so disheartening to learn that wanafunzi wetu wako barabarani wanatumwa fees ndiposa waweze kuketi chini wakule. Mbona wewe John Mbadi unatumiwa na Ruto unadanganya wazazi wa Kenya kwamba umedisburse 23 billion Kenyan shillings ya capitation, na wakati huo maprincipal bado wanalia wanasema hakuna pesa. Lakini PS wa education anaitwa Bitok anakuja kutuambia ya kwamba kuna mashule karibu 50 ambazo haziexist na zinapewa 50 million each every financial year. Where are we headed as a country? And you are still asking me as to why we have come up with a movement similar to this one called One Term Movement. Another issue, where on earth walimu ambao wamekuwa wanaandamana hii miaka yote kabla Sossion hajawauza wanaitwa State House. We have a total of 380,000 TSC registered teachers in our Republic of Kenya. When you call 10,000 teachers only to bribe them with 10,000 each, that is an indication that you plan to use the 10,000 to coerce the remaining 370,000 teachers. Wewe unaona utaweza kweli? Wewe hautaweza. Na vijana wenzangu, mimi niwaambie ya kwamba yule mtu ambaye anawadanganya kwamba Ruto atakuwa re-elected, huyo mtu anasema Ruto ataiba kura, haiwezekani. Hii kitu ambayo tunafanya kwa mara ya kwanza ni kitu ya kufungua wananchi wetu wa Kenya. This is civic education. You can never be voted by 2 million Kenyans and be able to steal up to a maximum of 6 million Kenyans, I mean votes, so that you garner 8 million votes for you to be declared the winner. Huo ni uongo mtupu. Huyu mtu last time alifaulu kuingia kwenye ofisi kwa sababu watu walimpigia kura kweli. Mimi najua kuna Kikuyu walipigia Ruto kura mingi, kuna Waluhya walipigia Ruto kura mingi, na tuliona Ruto alikuwa na kura mingi Bungoma penye mimi nazaliwa kumuliko Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini hata wakishikana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, vijana wamepata akili, wamama wamepata akili, wababa wamepata akili. Hilo halitawezekana. Ukitaka kujua kwamba sisi wengi tuko hapa, hata bado tuko kwenye chama cha ODM na tunamheshimu baba yetu, lakini hapo kwa kumsupport William Ruto hatuko kabisa. Na vijana wameamua Raila Amolo Odinga watampea heshima mpaka siku yake ya mwisho. Hata siku yenye Mheshimiwa Raila ataretire, tutaenda hiyo party, tutasherekea kwa sababu ni father of democracy. Lakini ukitaka kujua vijana wamechoka, wewe siku ya Sabasaba baba aliposema tunaenda Kamkunji, how many youths were there?
Was he present? Not because he's a coward, but because the ground has shifted. If you are my father and I'm sleeping hungry, there is nothing that you can tell me. If you are my father and my young sister is going to the hospital and there are no drugs there, there is nothing you can tell me as a young man in your house. Therefore, William Samoei Ruto, wewe utaenda nyumbani. Na mimi niwaambie ndugu zangu, sio Ruto peke yake anaenda nyumbani. Mimi nimewaambia mimi nawania kiti cha ubunge Nakuru Town West. Kuna mtu huko anaitwa Samuel Arama. Huyo mtu hata sijui kama amewahi ongea kwa parliament ikapita mara mbili. Huyo mtu ajui role ya member of parliament, representation, oversight na making of the law. Huyo mtu maendeleo ambayo ametuletea huko ni ya kipuzi sana. Kama ati kununua gari ya kupeleka maiti nyumbani, nani hata kufa? Maendeleo kama ya kujenga CDF office na kupeana watoto pesa ya CDF, alafu anapea mtoto bango, ati mtoto ainue bango juu, eti aseme asante sana mheshimiwa so and so kwa kunisaidia. This is taxpayers' money and each and every constituency is given up to 188 million Kenyan shillings. Sasa huyo mtu maana amelala kazini, nitampongeza kwa ile police station alijenga, lakini mimi nakuja kuchukua hicho kiti nilete maendeleo na mabadiliko katika constituency inaitwa Nakuru Town West, because we can never have a scenario whereby a young man waiting to see how 180 million will be utilized. Wewe unamuita unampea chai na mkate slice mbili kwa kikombe ya plastic. So nyinyi wenzangu ambao mko hapa, tuhakikishe kwamba one term movement haiondoi Ruto peke yake. Wewe umesimama nini? Wewe utakuwa kwa bunge la mwananchi miaka mingapi? We must know the end game of the whole thing, and that is to provide an alternative leadership amongst the youth of this great nation. Therefore, we have representatives from across the whole country. Na mimi niwatangazia kwamba tarehe 26 mwezi huu itakuwa ni Friday, na wakaribisha katika kaunti ya Nakuru, naenda kulaunch kitu ambaye inaitwa New Generation Aspirants, NGA. Huo ni muungano tunaenda kusemezana kama viongozi wachanga ambao tunaenda kuleta alternative leadership. Enough is enough. One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Simbarikiwe. Thank you so much.
Okay.